Kwa nini baadhi ya Wakristo hawapokei baraka pamoja na kutoa kwao? Pamoja na kutoa wanatoa, lakini hawabarikiwe. Pamoja na kutoa lakini hawatoki. Pamoja na kutoa lakini hawapokei. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka kuna wale ambao wanakuja hapo wanawaambia wachungaji, yawezekana, yawezekana, hebu niambie, mbona nimetoa sana, mbona nimetoa sana. Kuna baadhi ambao wanakuja wananiambia, mtu wa Mungu, mbona nimetoa sana lakini sibarikiwe, bado sibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukachukia hata madhabahu ambayo inayokuombea, unaweza kuchukia hata watumishi wa Mungu ambao wanaokuombea na useme ya kwamba yawezekana waombe vizuri, yawezekana sijui wamefanya nini. Nini tatizo? Pamoja na kutoa lakini hatubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen.
Nilikuambia kwamba kitu cha kwanza, Mungu haangalii kwanza sadaka yako, ila cha kwanza ambacho Mungu anachoangalia ni moyo wako kabla ya sadaka. Sasa wengi wamejidanganya na wengi wamedanganywa wakafikiri ya kwamba Mungu anaanza kuangalia sadaka. Mungu haangalii sadaka, lakini anaangalia kwanza moyo wa mtoaji kabla haangalie sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Nilikuambia Jumatano ya kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana humo ndimo muna chemchemi ya uzima. Kama kuna chemchemi ya uzima, panaweza pakawa pia na chemchemi ya nini? Ya kuzimu, kama kuulinda. Kama mlango haukufunga, chochote kinaweza kikaingia, chochote kinaweza kikapita. Na ndio maana Mungu akaanza kututahadharisha ya kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana humo ndimo mna chemchemi za nini? Za uzima. Na hapa nikakwambia kwamba Mungu haanzi kuangalia sadaka, ila anaangalia kwanza moyo. Mathayo 26 mstari wake wa 6-13, hapa ndipo tulisoma. Mathayo 26 6-13. Karibu mchungaji Mshote kutusomea tukiwa tumesimama.
Nitasoma kitabu cha Mathayo mlango ule wa 26 na mstari wa 6 hadi ule wa 13 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naye Yesu alipokuwepo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha
Ndiyo. Mwanamke mwenye kipweta cha mafuta ya marafi
marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani.
ya thamani kubwa alimkaribia Yesu akaimimina kichwani pake alipokuwa akila chakula.
Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa,
Wanafunzi wake walipoona tendo la huyu mwanamke walifanya nini?
walichukia, wakasema, ni wa nini upotevu huu?
Walichukia, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Kama vile wengi wanavyofikiria unavyokuwa umetoa. Kwa nini upotevu huu? Huyu anatoa pesa, sijui anafanya nini. Kwa nini upotevu huu?
Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi
Kwa sababu marahamu hii ama perfume hii au mafuta haya yangeliweza kuuzwa kwa nini? Kwa bei kubwa, wakapewa maskini.
wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia,
Yesu akatambua ya kwamba lile neno wanalolitamka la maskini halitoki ndani ya moyo wao, linatoka ndani ya midomo yao.
mbona mnamtaabisha mwanamke?
Mbona mnamtaabisha mwanamke?
Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi.
Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi.
Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi,
Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote.
lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia Kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu.
Ndiyo, ametenda hivyo kuniweka tayari kwa maziko yangu.
Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa Injili
Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa Injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu mwanamke litatajwa pia
hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake.
kwa kumbukumbu lake. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen. Amen.
Lazima unapokuwa umetoa sadaka yako, sadaka yako itajwe, sadaka yako ijulikane, sadaka yako ionekane popote ambapo injili itakapokuwa inahubiriwa. Haleluya! Huyu mwanamke katika utoaji wake, Biblia inatuambia kwamba haya maradhi yalikuwa ya thamani kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke katika kutoa aliyotoa hakuangalia thamani ya maradhi, hakuangalia haya maradhi ambayo ninayomimina yatamwagika chini, yataharibika au yatapotea, lakini aliona yule ambaye anayemiminia maradhi, aliona thamani ya yule ambaye anayemtolea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuangalia thamani ya maradhi, hakuangalia itaanguka chini, hakuangalia itakuwaje, lakini alimwangalia yule anayemtolea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu hakuangalia ile alichotolewa, aliangalia moyo wa ule mwanamke, kuchukua maradhi ya thamani, kuchukua kitu cha thamani kukifanya kwa ajili yake. Yesu aliona moyo wa huyu mwanamke ni moyo wa tofauti, aliona moyo wa huyu mwanamke ni moyo wa kuigwa, akasema hakika nawaambia tendo hili alilolifanya huyu mwanamke, popote ambapo injili itakuwa ikihubiriwa na tendo hili litatajwa. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen. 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 Amen.
Hawa walipoona tendo ambalo huyu mwanamke anafanya, wakaona ya kwamba huyu anapoteza, wakaona ya kwamba huyu ana kiherehere, wakaona ya kwamba huyu sijui ana nini. Yesu aliona ya kwamba mioyo yao, hata kama walisema kwamba maradhi haya yangeuzwa wapewe maskini, ilikuwa ni uongo. Ilikuwa ni wivu wapewe wao, ilikuwa ni wivu wale wao, ilikuwa ni wivu ingekuwa kwao. Lakini Yesu aliona moyo wa ule mtoaji, sadaka yake ikawa na thamani mbele za Bwana. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen. Amen. Amen.
Mpaka leo, miaka sijui 2000 iliyopita, mpaka leo tunataja hili tendo. Je, hii sadaka ilikuwa batili au ilikuwa ya thamani? Akasema, amini amini nawaambieni, tendo hili alilolitenda mwanamke huyo kuweza kuweka utayari wa maziko yangu, tendo hili litahubiriwa popote katika dunia nzima watakapokuwa wanahubiri nini? Injili. Leo hii injili tunaihubiri, leo hii injili tunaitaja, na tendo lile alilolifanya mwanamke tunafanya nini? Tunalihubiri ya kwamba sadaka yake ilikuwa sadaka ya thamani, kwa maana ilitoka wapi? Ilitoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Shida tunatoa, na katika kutoa sadaka haianzie ndani ya moyo wetu. Inakuwa sadaka ya kusukumwa, inakuwa sadaka sijui ya wimbo, inakuwa sadaka ya kusukumana, haitoke ndani ya moyo wa mtoaji. Na tunapoitoa, Mungu anapoangalia moyo, anakuta moyo wako hauko tayari, anakuta moyo wako haukuwa tayari, na sadaka huku hata akienda kuiangalia inakuwa ni batili, kwa sababu alianzia moyo. Hata ilikuwa kubwa vipi, lakini hakuanza na sadaka, aliangalia moyo. Na wewe uliangalia, nilitoa sadaka kubwa, lakini moyo wako haukuwa tayari kufanya hivyo, ulisukumwa. Sasa Mungu anashindwa kukubariki kwa sababu moyo wako kwanza hauko tayari katika hiyo sadaka.
Amen.
Sijui kama tunaelewana vizuri.
Amen.
Sijui kama tunaelewana vizuri. Mungu haanze kuangalia sadaka, anaangalia kwanza moyo. Sa moyo ukiwa tayari ndiye anaangalia sasa kile ulichokifanya.
Tayari utaendelea kuachilia. Lakini sasa moyo tayari umeshafungwa, moyo tayari una huzuni, moyo tayari una uchungu. Bwana anapoangalia ule uchungu tayari anashindwa kuachilia baraka. Ndio maana tulisoma katika Wakorintho. Ndio maana tulisoma katika Wakorintho wa pili sura yake ya 9 na mstari wake wa 7 hadi mstari wake wa 8, aseme Bwana anawapenda wale wanaotoa kwa nini? Kwa moyo wa ukarimu.
Wa ukarimu.
Soma
Nitasoma Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 7 mpaka wa 9 katika jina la Yesu Kristo.
mpaka wa 8. Ndio.
Amina. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia. Wapi?
Moyoni mwake.
Wamesema mwilini, wamesema machoni, moyoni.
Hapana. Moyoni.
Maana inaanza moyoni.
Amina.
Ndio.
Si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda
Si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye anayetoa kwa moyo wa nini?
yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Wa ukunjufu.
Wa ukunjufu.
Na Mungu aweza kuwajaza
Na Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Amen.
Amen. Nitoe mfano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Hata kama nikija kwako umenipa chakula cha aina gani, lakini naona moyo wako hauna furaha na mimi, hauna upendo na mimi, chakula chako ni batili. Sijui kama unanielewa. Unajua, unaweza ukaja kwa mtu, umekuja kwa mtu, huyu mtu kila kitu akaleta ni chakula ni nini, lakini huyu mtu moyo wake hauna furaha na wewe, moyo wake hauna ukarimu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiki chakula hakina maana. Lakini unaweza ukaja kwa mtu, huyu mtu hana kitu kabisa, lakini unakuta moyo wake unafurahi, unakuta moyo wake unateseka, moyo wake unajiuliza ni nini nimpe huyu mtu. Moyo wake hata akikupa maji yenyewe, haya maji yanakuwa na baraka na unashiba maji tu. Sasa hapa Mungu anasema ya kwamba Mungu anapenda wale ambao, aseme kila lolote tunalotaka kulifanya, sadaka yote tunayotaka kuitoa, tufanye nini? Tuitoe kuanzia wapi? Kwanza tuliokusudia. Maana sadaka sio ya bahati mbaya. Sasa kuna wale wanaitoa ya bahati mbaya, na katika ubahati mbaya wanasubiria kupokea, hawawezi kupokea kwa sababu tayari moyo kwanza haujakubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aseme Mungu anatuambia tuanze kwanza kile tulichokusudia ndani ya moyo. Ndio maana imesema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Maana ukiulinda ule moyo hauwezi kuzaa mapooza. Ule moyo hauwezi kuzaa vitu vibaya, kwa sababu tayari umeulinda ili kitoke kitu kizuri, ili kitoke kitu cha thamani, ili kitoke kitu cha baraka. Ule moyo. Na yeye ndiye anasema ya kwamba tufanye kama vile tulivyokusudia ndani ya moyo, si kwa lazima, si kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen.
Ukisoma Zaburi ya 51 na mstari wake wa 17 inatuambia nini? Hapa kuna siri kubwa sana katika sadaka ya bila kusukumwa, katika sadaka ya hiari wa moyo. Ndio maana umewakuta wengi wanabarikiwa na unajiuliza, mbona sio wote tuko kanisa moja? Mbona wote mchungaji ni mmoja? Mbona tunapata somo kwa pamoja? Bwana anaanza kuangalia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo katika moyo. Tutaangalia moyo wa Abeli na moyo wa Kaini. Wote waliambiwa watoe.
Na hakukuwepo sauti ya upendeleo kusema ya kwamba kuna huyu alienda ambiwa wewe ulete hiki, wewe ulete hiki. Kila mtu alileta kile kilichokuwa ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Si wote tuko mkanisani. Lakini wakati wa utoaji sasa, wale wanazo. Wale ndio wanazo. Wale ndio wanazo. Acha watoe, wale ndio wanazo. Wewe una nini? Kile ambacho cha moyo wako. Hauna, haukose kitu. Ila moyo wako hauko tayari. So 17.
Nitasoma Zaburi 51 mstari wa 17 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika.
Aha. Zabihu za Mungu ni roho
Ni roho iliyovunjika. Moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu, hutaudharau. Amen.
Zabihu za Mungu ni moyo uliofanya nini?
Uliovunjika.
Uliovunjika. Moyo uliopondeka. Na moyo uliopondeka Mungu hata udharau.
Amen.
Maana ule moyo uliopondeka Mungu hata udharau. Kama hata udharau ataachilia nini? Lazima aachilie baraka, lazima aachilie ulinzi, lazima aachilie kila kitu katika ule moyo uliofanya nini? Uliopondeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hakuangalia Isaka. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Ndio maana hata Isaka kuchinjwa. Ingekuwa Mungu aliangalia Isaka, Isaka angechinjwa. Lakini kwa sababu Mungu aliangalia moyo wa Ibrahimu, ndio maana Isaka alipona. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Maana Mungu aliangalia utayari wa Ibrahimu, ndio akamwangalia Isaka. Asema, kwa sababu nimeangalia moyo wako, Isaka hawezi kuchinjwa. Angalia nyuma, pana beberu wa kondoo, umshike umchinje pahali pa nani? Pa Isaka.
Amina.
Hacha huyu Isaka, kwa maana nimeangalia moyo wako, hakika unanipenda. Ndivyo Biblia inasema kwamba Mungu akaapa, akaona kwamba Ibrahimu kweli anampenda, akasema kwa kubariki nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen.
Haleluya.
Amina.
Nimesema unaweza kumwandalia mume wako chakula, uko tayari kuandaa, amekwambia nisongee au sijui nisongee, lakini kwa sababu moyo wako uko tayari, mwiko sufuria chini, mwiko sufuria chini. Je, hiki chakula hata ukikiandaa, hata mlaji hata kuwa na afya nacho, maana moyo haukuwa tayari. Seme Mungu anaupenda moyo uliovunjika. Huu moyo hata udharau. Sa Mungu asingeweza kudharau moyo wa ule mwanamke na hicho kibweta cha maradhi. Mungu asingeweza kudharau Ibrahimu moyo kuvunjika kumleta Isaka. Maana aliona moyo ulikuwa tayari. Na katika moyo ulipokuwa tayari akaona sadaka yake. Alipoiona ile sadaka akasema kweli huyu ananipenda, maana moyo umekubali kuachia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen, amen.
Hapa ndipo pamekuwepo shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Moyo wako ukoje wakati unapomtolea Bwana? Je, moyo wako Umevunjika, ni moyo ambao umepondeka,